Leta faraja, tulizo, Mwokozi wetu, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Tukae ndugu zangu. Wapendwa, nitahubiri kwa doti doti na nitaomba Mungu anisaidie mimi na wewe tuweze kuunganisha hizo doti, na Mungu ni mwema, atakuwa anatusaidia kuziunganisha hizo doti. Jambo la kwanza, nimpe pole mama yetu bibi. Tulipofika hapa na mwili, tumeingia chumbani pale, sababu siku hizi haoni vizuri na hasikii vizuri. Nilichofanya, baba askofu mstaafu, nimeshika mkono wake nikauleta kwenye msalaba. Alipoushika msalaba akatambua ni nani, akacheka. Tulikuwa na mke wa marehemu na tulikuwa na dada yangu. Kabla sijamfariji akaniambia maneno yafuatayo: ninamjua Mungu. Nimefurahi sana. Ameniambia hivyo baba askofu. Akanambia ninamjua na mwanaye Yesu Kristo. Na mimi nikamwongezea na Roho Mtakatifu. Nimefurahi sana. Pole, Mungu akuimarishe. Mjane tunafahamiana siku nyingi. Mungu awafariji watoto, ndugu, jamaa, kijiji, mahakama, majaji. Mungu awafariji wachungaji, watu wote, Mungu atufariji. Na mimi naongezea kwenye historia, marehemu alisoma Kititimo manispaa ya Singida, baba akiwa mkuu wa kanisa letu, na baba yake na marehemu ndiye aliyejenga Mwenge Sekondari, tofali la kwanza mpaka la mwisho, hakuna bweni limeongezwa pale, na mimi ni mwenyekiti wa bodi. Alafu akaja akasoma Kipenga, shule aliyejenga baba yake, ndiye aliyejenga Cathedral, kanisa kuu alikopata kipaimara jaji. Amejenga ofisi kuu, amejenga Tumaini hii hapa sekondari. Sasa unapojiuliza amezaliwaje Iramba, akasomaje Kititimo? Kwa sababu baba alikuwa mkuu wa kanisa letu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenye historia, baba askofu, huyu jaji amezaliwa mwezi mmoja na Askofu Sima, na vitovu vyao vilianguka wakiwa kwenye basi kwenda Makumira, wazazi wamewabeba. Wazazi wao walikuwa darasa moja. Alizaliwa leo akabatizwa kesho. Sima alizaliwa leo akabatizwa kesho. Wakatafutiwa gari na mchungaji Mdimitandu Dr. Olson kwenda Arusha, na wakati huo Arusha njia ilikuwa sio njia panda, ilikuwa Ilongero. Sisi wa zamani tunajua, tukiacha hao wadogo wadogo. Bwana asifiwe. Vitovu vyao vilianguka wakiwa wanaelekea kule. Nilikuwa naongeza tu kwenye historia. Nimesema nitahubiri kwa doti doti na Mungu atatusaidia kuunganisha. Jambo la pili, tangu zamani kulikuwa na fani kubwa tatu, profession tatu, na hizo fani tatu ndo zilikuwa zinaitwa people of the uniform. Sheria, unaona majaji amevaa uniform. Hizi ni fani za zamani, miaka zaidi ya maelfu kabla hatujaanza 1 2 3 2024.
Za zamani, sheria. Na humo ndio kuna polisi, kuna askari, hiyo yote ni sheria, ni fani ya zamani. Na fani ya pili ni utabibu, ya zamani sana, unafahamu kwenye philosophy. Na fani ya tatu ni makuhani. Ndio maana mkuhani asipovaa uniform tunapata mashaka naye. Anaweza akatuambia mchanga unaponya, sio aliyeumba mchanga. Sasa hana uniform. Kwa madaktari, utabibu na sheria. Tunaona hata Waislamu akija mtu akaendesha nani pale, akaingia kule ndani kule kibla, hana kanzu, hana kofia, nafikiri haina upako. Dini na uniform. Na hizi zote tatu ni kuwatafutia watu haki na uzima, nafsi. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu na la mwisho, vitu vyote vitakuacha, hata cheo, ila matendo yako hayatakuacha. Sisi kanisani, Baba Askofu Mkumbo amesoma na mimi kitu kinaitwa dogmatics. Ndio maana mtu akifa sisi huwa hatu address title. Sio Askofu Dr. Cyprian. Ukifa bwana Cyprian. God has no respect of humans, no respect of. Tunamwadress mtu. Na kule tutaitwa simply by your name. Ulikuwa rais, ukutufanyia haki, imekula kwako. Hatuingii kwa title. Title zitakuacha, kofia zitakuacha. Hii pete hapa ni ya mamilioni. Nimesema siri, msije mkatakata kidole. Mungu, kwa nini mimi na sijatunza siri? Sema siri, kwa nini? Utaiacha. Heshima tutaziacha, ila matendo yako yatafuatana nawe. Tena mkuu wa mkoa yuko hapa, dini yao inaenda mbali kidogo. Sema ukifika kaburini unakutana na malaika wawili wanakuuliza 2024 kwa nini uliiba hela za darasa? Matendo hayo. Na nilimtania rafiki yangu mmoja Sheikh Kisuke, nikamwambia hao malaika wawili siku wakinifuata mimi watakoma. Wakiniuliza wewe ulikuwa unafanya kazi gani? Yesu Kristo. Ulikuwa unalipwa nini? Yesu Kristo. Ulikuwa unategemea nini? Yesu Kristo. Unalipwa nini? Yesu Kristo. Na kwa sababu hakuna malaika asiyemjua Yesu Kristo, na wao watanambia amina, ingia peponi Cyprian. Malaika wataisoma namba nikifa mimi. Tumaini langu, tegemeo langu ni Kristo mfufuka. Tumaini langu. Na kila mtu ataenda na jibu lake. Ole wako kajibu bangi, utakoma kule. Sasa matendo yanaweza yakawekwa kwenye magrupu machache. Niweke tu magrupu machache kwa kureflect ndugu yangu alivyokuwa. Familia yako unaitendeaje? Kipenka, Baba Askofu alipenda mke wake. Mimi ni mtoto wa hii nyumba na wewe unafahamu. Mimi mzee aliniita mbele ya mama na mke wa jaji anajua. Mzee aliniambia mbele ya mke wa jaji, huyu ni mtoto wa hii nyumba tangu nikiwa msaidizi wako.
Huyu baba alikuwa anapenda watoto. Neno la Mungu linasema asiyewajali wa nyumbani mwake hafai kuliko asiyeamini. Na wanasema wataalamu hao wasomi, ukitaka kubadilisha ulimwengu, rudi nyumbani ukapende mke wako. Sio natukemekemea sisi nje. Na inasemekana, sijui wasomi mko hapa, inasemekana wanaume wakorofi ofisini, nyumbani yananyukwa kama nini. Rumors has it that. Rumor has it that. Kuna mle linafoka linafoka linasema lina nguvu. Akifika kule deki, shikamoo. Kwa mke, kwa mume, kwa watoto. Kanisa la kwanza ni familia. Ofisi ya kwanza ni familia. Mahakama ya kwanza ni familia. Haleluya. Kipenka, judge him however you want. Kipenka loved his family. Hao ni mashahidi, alikuwa hana makuu. Sana makuu. Jambo la pili kwenye kundi la matendo, jamii na taifa. Una mchango gani? Una mchango gani? Ninashukuru sana mkuu wa mkoa. Watu wanapenda ukisifia viongozi wanatukana. Tukana sana tu. Anazindua kilimo, amesema mvua zinakuja, pandeni mbegu. Hatuwezi kuvaa sote haya majoho, ila kuna vitu ukivifanya Mungu anakuona zaidi ya askofu. Kama upolisi wako fanya vizuri. Sisi tumefika pale, tulikuwa na gari iko mbele, haijui hapa, lakini polisi amekaa masaa 10 leo amefanya hivi. Huyo naye atalipwa kwa kufanya hivi. Unakuwa mwaminifu, mwaminifu kwenye wenyekiti wa kijiji, udiwani, ubunge, ukuu wa wilaya, uongozi wa nchi. Ukishakuwa mwaminifu hapo, matendo hayo yatafuatana nawe. Na la mwisho, nyumba ya ibada. Hebu mwangalie uliyekaa naye, mwambie umeswali mara ya mwisho lini? Majaji yetu wanajifanyaga serious, huwa hawaulizi. Ask your neighbor. We are before God here. Mwambie umesali mara ya mwisho lini? Wangapi wanapenda wakifa wasiende kwenye adhabu? Wasiende kwenye adhabu. Tumwamini Mungu. Tumwamini, tusali. Kipenka tulipoanzisha utaratibu wa harambee hizi, kila mwaka anatuma 500,000 dayosisi. Kila mwaka mwezi wa 6 anatuma 500,000, alafu anatuma zaidi ya 500,000 usharika wa Kinampanda kusaidia harambee. Alafu anatuma 500,000 grupu la wanadayosisi walioko Dar es Salaam. Kwani anamuhonga Mungu? Anamshukuru Mungu aliyempa miaka 70, sio haba. 70 ni ya Mungu. Hata Daudi mfalme alikufa na miaka 70. 70 sio Mungu anakuaibisha. Daudi aliyeandika Zaburi.
Alikufa na miaka 70, sio jambo la kudharau. Miaka 70 ni mingi kiroho. Tusali sasa ili matendo mabaya yasifuatane na sisi. Ni muhimu kutubu. Tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Na Yesu alishughulika sana na makundi haya makuhani. Hata sisi alituchana chana, sema enyi wanafiki mnaosafisha kikombe nje, makuhani, sisi naye hubiri hapa, mnawazuia watu kuingia na ninyi hamtaingia. Maana yake nini? Kuna wachungaji unakuta wanawaambia watu mnajifanya mmeokoka okoka nini, mnaombaomba nini? Maisha ni ombaomba, hubiri wokovu. Alitupiga sana Injili, lakini hakuishia hapo. Aliwafuata kina Kipenka wanasheria, akamwambia enyi wanasheria wanafiki, mnayeisoma haki mnaipindisha. Na ninyi mnafanyaga makosa mwanangu, ninyi. Mimi nawaambia lazima tuwe tunaambiana ukweli. Mimi napenda mtu aniambie mimi ukweli ni tubu. Sasa mtu anakuja mahakamani, mwanangu, mnamuuliza swali, umesema ulimuona akiiba kuku eh? Alipokuwa anaiba alitanguliza mguu upi? Mna dhambi nyie? Wana dhambi hawa, wana dhambi hawa. Mimi nilikuwa na CCTV jamani, nilijiandaa kuhesabu hatua za mtu kweli. Sisi na ninyi, sisi hapa, sisi Yesu alituita wanafiki, kuanzia mimi hapa. Mnafiki kama huambii watu watubu, waokoke, waamini, wasali, waende mbinguni. Mnafiki mkubwa, mnafiki mkubwa. Kama unajua huyo shamba ni la kwake, hilo unamuuliza lile shamba kuna majani mangapi pembeni? Kila mmoja aseme e, Mwenyezi Mungu nisaidie. Na waandishi nao waliwaambia, enyi wanafiki waandishi. Na leo wako hapa, si unaona hizo kamera? Angalia mahubiri na nini, gazeti ya kesho. Unajua wataandikaje? Askofu awachana live jaji mkuu. Jinga kweli. Ili nini? Ili wauze magazeti. Kwa nini wasiandike askofu awaonya maaskofu wenzake wahubiri Yesu ni Bwana? Naona wanakwepa ile habari sababu haiuzi. Ndio maana Yesu kawaita wanafiki. Wapendwa, kila mmoja kwa nafasi yake, kwa kazi yake, asali, awe na ibada, amwamini Yesu Kristo mfufuka. Simama tuombe. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, umetupa wajibu kila mmoja. Tusipofanya vema, hukumu inatuhusu. Tupe roho ya kiutume kwenye sekta za afya, elimu, siasa, serikali, haki na dini. Kila mmoja atahesabiwa kwa kipande chake. Fariji familia, wainue watoto uwe baba yao, muinue mjane uwe bwana na mlinzi wake. Bibi yetu na ndugu na ukoo wa Musa, ubariki uinue Yesu Kristo. Linda kanisa na jamii, Jina lako lihimidiwe kwenye msiba huu. Amen. Tukae ndugu zangu.